Nikukaribishe sana mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia mambo mazuri sana. Katika kipindi cha leo utajionea vitu vizuri kwa sababu tunaongelea kuhusiana na nyumba mpya, na sehemu yetu ya kwanza ya site tutaona nyumba ambayo inamaliziwa, iko kwenye hatua za mwisho kabisa za finishing. Mafundi wako wanafanya zile touches za mwisho kabisa, na tutaona nyumba nzuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tutakuwa na fundi Shabani, ataweza kutuambia kuhusiana na ubora, finishing na vitu ambavyo ni vya kuzingatia unapomalizia nyumba yako. Kwenye fahari ya nyumba tuko na nyumba ambayo sasa imemalizika na wenyeji wamekwisha kuhamia, lakini tutaangalia finishing yao ikoje, muonekano wa rangi, gypsum, tiles, vyote hivyo tutaona katika kipindi cha leo. Tuone kwa mwaka huu wa 2021 ambaye amefanikiwa kuingia kwenye nyumba yake katika muonekano mpya kabisa. Na hapa hapa kupitia kipindi cha Ujenzi, niandikie maoni yako kupitia ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, andika EAST Africa TV. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John na uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo na fundi Shabani. Tuko kwenye site kabisa, na hapa tupo kwenye kumalizia nyumba, na Shabani yupo hapa anahakikisha kwamba anamkabidhi mteja wake nyumba mpya kabisa ambayo ataihamia kwa mwezi huu huu wa 12. Katika hatua za mwisho za kukabidhi nyumba, pressure ni kwanza iko kiasi gani?
Pressure ni kubwa ukizingatia kwa kipindi hichi ambacho tuko nacho ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo wateja wetu wengi wanahitaji kuhamia kwenye nyumba zao mpya ambazo wanazijenga. Kama unavyoona hii hapa ni nyumba ambayo imekamilika kwa 90%, karibu 100%, lakini kuna vitu vidogo vidogo vingi sana ambavyo tunahakikisha kuvikamilisha ili nyumba iweze kukamilika kwa 100%.
Sifa kwanza ya nyumba mpya ni nini? Yaani tuseme nyumba hii mpya jamani.
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana, kabla ya kukabidhi nyumba, hakikisha umekagua mfumo mzima wa paa lako kwa ujumla. Kuna ukizingatia kwa kipindi hichi ambacho ni muda wa masika, mvua zinanyesha. Kwa hiyo ni vizuri kukagua paa lako na kuhakikisha hakuna sehemu hata moja ambayo inavujisha, kwa sababu ikiwa kama nyumba mpya alafu inavujisha, kwa kweli haipendezi. Yaani umeme kwa ujumla, ikiwemo taa zote za ndani, vyumbani na nje, hakikisha zimekaguliwa vizuri kwa 100% kama zinafanya kazi, hakuna sehemu hata moja ambayo ina shoti. Taa zifanye kazi vizuri, zitoe mwanga wa kutosha, na mpangilio kwa ujumla wa taa umekaa vizuri. Kitu kingine cha tatu cha msingi ni mfumo mzima wa uingizaji wa maji safi na utoaji wa maji taka. Hey, kuingiza maji safi ndani ya nyumba na kuna drainage system, mfumo wa kutoa maji taka nje ya nyumba. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana kuhakikisha mabomba yanatoa maji vizuri kwa pressure ambayo inatakiwa. Kwa sababu nyumba tunavyojenga, nyumba kama nyumba lazima iwe na sehemu ya kuoshea vyombo jikoni. Lakini pia nje lazima kuwe kuna makaro maalum ya kuoshea vyombo kwa ajili ya kuisaidia nyumba isiweze kuchakaa. Kwa hiyo vitu vingine ni vidogo vidogo kama kuhakikisha rangi, touch up za rangi imekaa vizuri kwa 100%. Wakati nyumba inajengwa umeshafanya finishing yako. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akapita akagonga pale hapa na pale, lakini hakikisha unafanya touch up zote.
Okay, kitu kingine pia ni issue ya milango. Unaiongeleaje? Kwa sababu naona pia sasa hivi mko kwenye kuhakikisha vitasa, milango inapitika, inafunguka, haikangui tiles, vitu kama hivyo.
Milango ni usalama, lakini milango pia ni urembo katika nyumba. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuhakikisha milango yako inafunguka vizuri. Hakikisha milango ina play, yani play, kwa sababu katika mlango na tiles kuwa kuna distance fulani inabakia ndogo sana, ambayo kuhakikisha mlango haukwangui kwenye tiles, lakini pia kusiwe kuna play kubwa ambayo inaruhusu wadudu kupita kuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo hicho kitu cha kuzingatia pia, lakini pia hakikisha vitasa vyako ndani ya nyumba vinafungika vizuri.
Okay. Na kingine pia kwenye nyumba mpya, kwa mfano kwa hii nyumba ambayo tunaona mko nayo hapa, ni pamoja na uwekaji wa furniture na ukubwa wa milango. Hiyo unasemaje?
Mara nyingi sana kwenye sitting room na mara nyingi ndio kuna furniture zile kubwa kubwa kama makochi, meza, ma TV na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha mlango wako wa kuingilia sitting room, entrance door, mlango wa mbele ya nyumba uwe mkubwa, una nafasi ya kutosha ili kuruhusu furniture zile zote kubwa kubwa za ndani ya nyumba ziweze kuingia. Lakini pia sisi hapa tumezingatia pia hata mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma ambao unatokea kwenye jiko la uani, huo pia tumezingatia, tumeufanya ni mkubwa, ambao ni double door, unafunguka mara mbili.
Kwa hiyo ili kuruhusu furniture zote kuweza kuingia ndani vizuri, basi ni lazima uzingatie kuhakikisha mlango wako inakuwa ni mizuri, na milango ya kuingilia vyumbani ina size yake, maximum yake, ambayo pia lazima uizingatie ili kuhakikisha furniture zinazohitaji kuingia vyumbani ziweze kuingia vizuri bila kukwama. Hicho tumezingatia.
Nyumba ni finishing, nyumba ni mpya. Je, inahitaji vitu ambavyo ni kwa mfano taa za ndani ziwe za kisasa zaidi. Katika selection wewe unaongeleaje hilo?
Ili nyumba iwe mpya, mara nyingi sana huwa tunashauri pia na vitu viwe vipya, na viwe vipya ambavyo vinaendana na wakati tuliokuwa nao kwa sasa. Kwa mfano kama taa ambazo tumedesign hapa ni taa za kisasa, zinakwenda na wakati tuliokuwa nao na zinaendana na nyumba yetu mpya. Kwa hiyo hivyo tumezingatia sana, lazima taa ziwe mpya, ziwe nzuri, zina mvuto, kwa sababu taa zina mchango mkubwa katika kupendezesha nyumba yetu. Kwa hiyo hilo pia ni muhimu sana. Mafeni, umeona kuna mifumo ya AC ndani ya nyumba, kuna vitu kama heater, vitu vyote vinatakiwa vipangiliwe katika mpangilio unaotakiwa ili viweze kuipendezesha nyumba.
Mahitaji ya nyumba ndogo ya nje ina nafasi gani kwenye nyumba unapojenga nyumba yako?
Servant quarter ndio nyumba pekee ambayo inaweza ikaipunguzia majukumu nyumba kubwa. Umuhimu sana wa servant quarter, kunakuwa kuna umuhimu wa vitu vitatu, ikiwemo choo cha nje, jiko la nje, store ya nje. Store ya nje inasaidia majukumu kwenye nyumba kubwa, lakini jiko la nje umuhimu wake ni ndio jiko pekee ambalo linaweza likafanya kazi mara kwa mara. Wakati wote wa kupika, jiko la nje ndio linafanya kazi ya mapishi.
Kuachilia mbali jiko, choo pamoja na store, pia kuna chumba ambacho mtu anaweza kana lala huku nje.
Tumefanya pia kuna chumba kidogo ambacho kinaweza kutumika kama kwa dharura kulala, ikiwe wageni au labda mabinti wa kazi, wafanyakazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hapa tuna chumba cha nje, lakini pia tuna hiyo store ya nje, choo cha nje, jiko la nje. Pia tumeongeza chumba kidogo kwa ajili ya kupigia pasi.
Nimeona hapa mko busy kuhakikisha kwamba eneo hili maji yanakwenda na zinakaa sawa. Usafishaji wake pia. Tuambie kuhusiana na swala la pavement pia pamoja na tiles ya nje. Naona kama hapa pia mnafanya touches za mwisho.
Hizi ni pavement maalum ambazo zinaweza zikamudu jua kali na mvua, lakini pia zinaruhusu kupitisha gari, yani kitu chochote chenye mzigo mzito katika kuingia ndani ya nyumba yetu. Kwa hiyo in case mvua ikinyesha, maji yakimwagika ndani ya kutoka juu ya bati kumwagikia nje ya nyumba yetu, tunatakiwa tuielekeze katika sehemu moja ambayo yatatoka in case ni barabarani. Sisi tumekuja kupeleka barabarani ili yavunwe kwenye mifereji yaweze kuondoka.
Na kwa kumalizia, ushauri wako nini sasa kama mtaalamu wa ujenzi kuhusiana na design hasa na kwa muonekano wa nyumba hii? Hongera kwanza, nyumba ni nzuri, imependeza, paa liko la kisasa, limekwenda juu vizuri kabisa. Lakini kwa kumalizia, ushauri wako nini hasa kuhusiana na mafundi ili kuleta urembo wa nyumba na kuleta kitu cha tofauti hasa unapojenga nyumba, kwa sababu mwaka wa 2021 ni ina mambo yake na mwaka unaokuja kuna mambo yake.
Unapokuwa unaanza kudesign nyumba yako, ni vizuri kuplani vitu vifuatavyo. Kwa mfano, nyumba yako kubwa na nyumba yako ndogo, kuwe kuna distance baina ya nyumba na nyumba. Lakini pia uhakikishe una plani na kudesign parking ya gari. Hivyo ni vitu vya msingi sana, kwa sababu nyumba yoyote ya kisasa ili iweze kuwa bora lazima iwe na parking. Umeona, nyumba inatakiwa izungukwe na eneo lisilopungua kwa uchache labda 1.5 au 1.2, mita 1.5 kutoka kwenye ukuta wa fence mpaka kwenye nyumba. Yaani nyumba iwe inapitika kirahisi. Kwa hiyo unapoplani nyumba yako, hakikisha unaiweka nyumba katika mpangilio mzuri ili eneo linaloweza kuzunguka nyumba liweze kupitika kirahisi, ikiwemo kufanya usafi, ikiwemo watu kupita, watoto kucheza, na kuna sehemu za kuanikia nguo, umeona, parking ya gari, sehemu za kudesign mabustani. Sisi tutaweka mabustani hapa ambayo ni maua ya kwenye mitungi.
Unasemaje kuhusiana na sekta ya ujenzi kwa mwaka huu? Umeona kuna mabadiliko yoyote na unatoa ushauri gani sasa kwa mwaka unaokuja katika sekta ya ujenzi?
Ushauri wangu kwa wadau wa ujenzi, mwaka 2021 ndio huu unaisha. Mwaka 2022 unakuja, tunahitaji tupate vitu vipya, ikiwemo kupata nyumba za kisasa zaidi kuliko hizi ambazo tunajenga. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho narudia pale pale, watu tuwe wabunifu, tufanye vitu ambavyo vinakwenda na wakati tutakao kuwa, twende na wakati. Using'ang'anie tu kujenga kitu kile kile ambacho umezoea. Ni vizuri kuwa mbunifu na kufanya vitu kwa kubadilisha badilisha.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Fundi Shabani, ni mtaalamu wa ujenzi wa nyumba za kisasa kama inavyoonekana hii hapa. Kazi yangu kubwa ni kudesign michoro, kuplani jengo, tunajenga, tunapaua, tunafanya finishing. Lakini ikiwa kama una mchoro wako pia, kama una mapungufu, tunaweza tukauboresha kwa kuongeza vitu ambavyo havipo ili uweze kupata nyumba ya kisasa.
Lakini pia kama huna mchoro kabisa, tuna uwezo wa kukudesignia nyumba na nyumba yako ikatoka vizuri ya kisasa ikaendana na wakati tuliokuwa nao. Napatikana kwa namba za simu zifuatazo: 0713 6575 86, 0756 6565 06. Napatikana Kigamboni, Dar es Salaam.